Kwa nikaenda nikampigia Ali, bwana vipi shwari, uko wapi? Akanielekeza chumba alichopo. Kumbe chumba alichopo ndio chumba alichokuwepo Ali pia.
Okay.
Ya Alikiba. Kwa nilipoingia mule nikawa nimekaa pale tunapiga piga story. Kiba anatoka kuoga ndo ananiona pale. Makabila King of Singeli. Yani nilipenda tu the way namna ambavyo alinipokea. Ni kama vile kama rafiki yangu ambaye labda tulikuwa wote kitambo labda tukapoteana au vipi.
Alireact.
Lakini ndo mara ya kwanza tulionana. Bahati nzuri kwenye story nini? Story tukajikuta tu tuna mechi hivyo tukawa washikaji mpaka leo yani. Yeah.
Okay. Miaka 20 ya King kwa upande wako unaizungumziaje? Tuanzie hapo.
Kwanza ni mingi sana. Mingi mimi mwenyewe napiga zangu makafala lakini naiwaza.
Makafala mengi lakini bado.
Yule mwamba bwana kasubutu sana.
Aha.
Unajua sijui kawezaje lakini mimi nampongeza sana, jambo kubwa, jambo kubwa.
Okay.
Sababu unajua muziki na mitihani, kuna time unapitia mitihani mpaka unatamani ukate tamaa, lakini Ali bwana ameweza kiukweli. Mimi nimpongeze sana katika hilo. Sodoki. Mimi nimpongeze sana katika hilo.
Sodoki anakusubiri.
Sodoki.
Aha.
Kijana wangu uko wapi?
Nilimuona around maeneo hayo ila atakusubiri, hawezi kuondoka. Sawa, tuendelee. Ha? Kasubutu lakini hujui kawezaje.
Yeah, kwa hiyo ni sijui lakini mimi ninacho kujifunza.
Okay. Sawa. Kwa wasanii ambao wapo wana lipi la kutazama kwa Kings?
Kwa Kings nani Kings Lebo au umesema Kings ndio maana umenichanganya.
King Kiba mwenyewe. King mwenyewe, King Kiba. Yes, kwa King Kiba.
Wasanii ambao wapo kikubwa wajifunze tu. Wajifunze ku maintain kwa sababu unajua kwenye kutoka sawa bwana. Like ni sawa inaweza kawa ni rahisi sawa hata kama utahaswa na nini, lakini ku maintain pale nafasi yako usishuke ni ngumu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi mwenyewe sometimes nakutanaga kweli na watoto wananikaliaga kooni, sio wananikiaga vikao, wanatoa mangoma unaambiwa mpaka anachanganyikiwa.
Wanakuendea kwa waganga wakubwa kuliko wako.
Mimi kwa uchawi hawaniwezi.
Okay.
Kwa kuandika hawaniwezi. Alafu mimi nawachapa kwenye idea.
Okay.
Mimi naimba kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio hicho kitu akiwaza unaona da jamaa huyu hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo mimi mwenyewe sometimes inanikutaga hiyo, yani unakutana kuna watu yani wanafumua hit badala hit, yani kideo audio, kideo audio event, kideo audio event show. Kwa hiyo zinachanganya. Lakini Ali aliweza kurelax. Kuna kipindi alipumzika zaidi ya mwaka. Umeona, na hasira akarudi tena akatoa ngoma akarudi tena kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi nampongeza sana.
Sawa. Ali kwa sasa hivi amewasha rasmi, tunaweza tukasema kwenye TV na radio. Kuna baadhi ya watu wanahisi au wanaweza wakahisi kwamba hiki ni kutokana na upande wa pili kuwa wana TV na radio, kwa wao wanatangaza sana ngoma zao kuliko ngoma za wasanii wengine, na ndio maana sasa hivi Ali naye akaamua kuanzisha TV na radio yake. Unahisi kwa ushindani jinsi ulivyo kwenye industry, Ali anaweza akatoboa akafika sehemu ambapo wenzio wameshafika tayari?
Kutoboa kila mtu anatoboa. Ukisema hivyo unajua unakuwa unakosea. Yani kila mtu anatoboa kwa sababu kila kitu ni juhudi. Umeona bwana.
That's true.
Kwa jambo lolote kuna watu wa karakta kama tatu. Kuna mtu ana juhudi, kuna mtu ana talent, afu kuna mtu ana bahati.
Oh yeah.
Sawa. Kwa ukishakuwa na juhudi hapo unaweza kumpita yeyote. Ndio maana yule Ronaldo yule, yani kwa talent ya Messi Ronaldo ingia hata robo. Lakini Ronaldo unaambiwa siku amesajiliwa Real Madrid pap, watu wamekuja mazoezini kwanza wamemkuta. Marcelo anafanya interview anaongea hivyo. Tumemkuta Ronaldo mazoezini, hatujui hata nani kamuelekeza lakini tumemkuta. Na ameondoka mazoezini amemuacha pale. Sio umeelewa? Kwa Kiba yeye juhudi yake ndio itamfanya kwamba pengine sio tu kuwa raba kama hao, hata zaidi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay.
Ya, juhudi.
Sawa.
Mimi mwenyewe nafanya muziki lakini mimi sina juhudi.
Okay.
Mimi Mungu tu kwa upande wangu. Lakini ile kujifanya ndo nimekesha studio sio mpango wangu, sina mambo.
Unaga mambo kabisa wewe.
Sina mimi sina, ila nikipata muda ya kurekodi kwamba bana hapa na rekodi sasa hivi yani sitaki chochote.
Okay.
Ninachotaka ni kurekodi tu. Nakumbuka nilishawahi kumtimuaga mwanamke. Nilikuwa na rekodi. Maana mimi kwa warembo sio kitu cha masiara. Mimi kumtimua mrembo jambo jingine labda ninaumwa. Ila yule alikuwa ananiforce tuondoke tuondoke, naambia ngoja nimalizie.
Lakini vipi kipageo?
Kweli nikamrequestia nikamwambia wewe nenda.
Hamna shida.
Nenda tu bana fresh. Na kweli nilirekodi kibao na kibao chenyewe nipita huko. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani nilikuwa niko serious kweli na kazi yangu.
Sawa sawa.
Ila ni mara moja moja inatokea hivyo.
Sawa, Dulla, kwanza hongera kwa show huko ndani umekiwasha sana. Kwa ukubwa ambao umeweza kufanya ndani mbele ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 katika nchi hii Tanzania, perform Singeli na msanii pekee ambaye upo leo.
Asante sana.
Vipi kwa La kujivunia kwanza kwenye hilo.
Mimi la kujivunia bwana, unajua unaposema mtoto la mama nakuwa namaanisha, umeona bwana. Hii event kama umeiona ina watu wachache sana ambao ni wa maana. Sio naelewa. Watu wengi sana walitamani kuwepo hapa. Umeona, kwa mimi kuwa ni miongoni mwa watu ambao Ali kawafikiria. Mimi ndo kwanza najivunia, yani najivunia sana. Kwa hiyo nimshukuru pia kwa kunipa hiyo nafasi. Sababu bwana, naamini wapo wasanii wengi wa Singeli wengine ana matatizo nao, anawasiliana nao vizuri, lakini mpaka amesema bwana Dulla Makabila aje hapa, Kiba mwenyewe kashapima kaangalia uwezo wa chale zangu, majini yangu, ndele yangu ikoje, nikitokea na kuaje. Yani kashachungulia kaona kabisa huyu mwamba akitokea hapa kuna kitu kitaongezeka na watu wenyewe mmeona ndani huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi kiukweli.
Okay.
Ulipoperform furahi pale iliwafanya pia mpaka viongozi nao wakafurahi. Ilifika hatua wakasema mzungu bwana, kama wewe mshabiki mzungu usije mbele ndugu yangu.
Mimi bwana nilikuwa nazingua tu pale, unajua nazingua kwa sababu hii si entertainment bwana. Unajua muziki wetu wa Tanzania hautaki masuala kujifanya mimi sina tatizo na mtu, mimi simsemi mtu vibaya. Alo, utazame kama biashara. Bongo inapenda eka eka. Yaani bongo ukiona eka eka ndio unapata madili, ukiona eka eka ndio unatafuta show. Yaani wasanii leo inabidi wajibu.